Bwana, mimi mwenyewe fight imemalizika, lakini nilikuwa najilaumu kwa sababu nimejitahidi sana kuforce, ila kwa kifupi ya kwamba naweza nikaomba radhi mashabiki zangu kwa sababu raundi ya 4 nilishtuka mkono wa kushoto kwenye kidole, nilikuwa na matatizo toka gym, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa na force sana knockout kwa right yangu, lakini ikawa haikuwa bahati yangu.
Unadhani bondia uliokuwa unapigana naye alikuwa ni mgumu kiasi hicho ama sababu kubwa ni huo mkono tu?
Mkono pia umechangia, lakini pia ni bondia mzuri kwa sababu ni bondia ambaye ameshikilia mataji ya ubingwa wa dunia mara 4. Alikuwa bingwa wa IBO World, bingwa wa IBF World, bingwa yani mikanda minne yote kashikilia ya dunia. Kwa ni bondia mzuri, sio bondia mbaya, bondia mzoefu, na pia kwenye renki pia kanizidi mbali sana.
Watu walikuwa wanaamini kwamba ni bondia ambaye umri wake umesogea kidogo, ni mtu mzima hivi, ana experience kubwa ya ngumi, lakini Chino atatumia power yake kumwangusha mapema tu.
Ya kweli ni bondia ambaye nilikuwa najaribu kupush, lakini ni mvumilivu. Ni mvumilivu, yani kwa kifupi akutana na vyama vingi sana. Akutana na vyama vingi, hata cha leo pia kutana nacho ni kiama kwa sababu wenyewe mmeshuhudia. Mechi ilikuwa ngumu sana kwake.
Kutoka kempu yao jana walisema wewe umetrain kwao, wanakujua vizuri, wamekufundisha ngumi. Sasa kwenye tafsiri hii ni wewe umewafundisha ngumi ama tafsiri yake iko vipi?
Tafsiri hiyo kwamba mimi kwa siku ya leo mimi ndo nimewafundisha ngumi, japokuwa na wao pia wana mchango kwa upande wangu mimi pia wamewahi kuna vitu wameniongezea katika maisha ya boxing.
Saidi Chino, yamekuwa mengi sasa.
Naam.
Nini kinafuata kwa Saidi? Baada ya IBA, nini kinafuata kwa Saidi?
Kwanza mimi ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kuwashukuru Mafia Boxing Promotion yangu kwa sababu bila wao hakuna Saidi Chino. Tatu, ningependa kumshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kama leo unaona kwamba unamaliza fight unapewa motivation milioni 5, ni kitu ambacho ni surprise sana kwa upande wetu mabondia, kitu ambacho kilikuwa kigumu sana kwetu. Nashukuru sana kwa hilo mamangu kwa kuendelea kutusupport. Mimi namwombea maisha marefu sana Mama Samia Suluhu. Naona kama vile alishushwa kwa ajili yetu sisi kwenye swala la michezo, kwa anasimamia vizuri sana.
Historia imeandikwa hapa kwa mara ya kwanza, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa amekuja hapa, lakini wewe kipindi unapanda, kwa bahati mbaya haikuwa riziki, hayupo. Unadhani hiyo ni sehemu ya kukunyong'onyesha wewe ambayo ikasababisha kutokufikia malengo yako ya KO?
Hapana, yani kwamba alichokifanya mzee wetu Kassim Majaliwa kwamba kuja kuhudhuria kwenye tournament yetu, kafanya swala moja kubwa sana. Ni wazungu wenyewe wanasema more than love, ni zaidi ya upendo kwetu sisi wana michezo, kwa sababu ndo mara ya kwanza. Wewe lini uliwahi kuona katika fight zetu za Tanzania unamuona mtu mkubwa kama waziri mkuu kwenye fight? Ila leo kwa mara ya kwanza Mafia Boxing Promotion.